Naam, bila shaka hiyo ni tume ya IEBC ambayo imekuwa ikitoa ripoti yake kuhusiana na masuala mazima ambayo yanafungamana na usajili wa wapiga kura ambao ulifanyika katika kipindi cha mwezi mzima uliokamilika tarehe 28 Aprili mwaka huu. Katika ile ripoti yao ni kwamba watu milioni 2.6 wamejitokeza na kusajiliwa wakiwa ni wapiga kura wapya hao. Mwenzangu Ian Keitani yuko kule, atakuja kukuchanganulia ni wapi wameweza kusajiliwa, maeneo gani imesajiliwa watu wangapi, kila kaunti atakuwa anakuambia katika taarifa zetu za mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo na vile vile kwenye taarifa zetu za mwendo wa saa 3. Mimi naitwa Suleiman Yeri, tuangazie hili. Sehemu ya viongozi kutoka eneo la kaskazini mwa Kenya wamekashifu mvutano unaoendelea kati ya jamii zinazoishi mpakani mwa kaunti za Garissa na Kitui. Wakizungumza na vyombo vya habari, viongozi hao wamesema hali hiyo imeendelea kuongezeka na sasa imeathiri kwa kiasi kikubwa shughuli za biashara na usafiri eneo hilo ambazo zimekwama kutokana na wasiwasi wa kiusalama katika eneo hilo. Aidha, wameitaka wanatarajia serikali kuingilia kati haraka ili kurejesha amani na kuhakikisha wakazi wanaweza kuendelea na maisha ya kawaida bila hofu.
The current situation is untenable and demands urgent, well-coordinated, and resolute action to safeguard the lives, protect property, and restore normalcy across the affected areas and the wider region. This is non-negotiable. It must be done swiftly. Seventh, we further affirm as leaders our readiness and commitment to urgently engage and consult with the leaders from the neighboring counties, including Kitui, Garissa, and Tana River, with a view to fostering dialogue and strengthening inter-community relations and advancing sustainable peace-building initiatives. Such collaborative leadership and unity of purpose are indispensable in de-escalating tensions and securing lasting coexistence.